Nini ambapo hatujaelezewa mpaka sasa hivi pesa yetu ambayo tulichangia kupitia kwa NHIF ilienda wapi? Hiyo ni corruption. Hii serikali ile kitu imefanya pakubwa sana kwangu mimi ni corruption, kwa sababu tunaambiwa kuwa education, Julius Magombe alisema tuko na 64 billion, na huku tunaambiwa na Africa Bank na IMF ya kwamba economically we are doing well, tuna overcome even Ethiopia from 117 billion US dollars to 132 US billion dollars in this financial year. But watu wanaendelea kuwa maskini, watu wanaendelea kulala njaa. Hata wanaume, hata wanawake wasipoenda family planning, Mr. Speaker, wanawake hawatashika mimba. Because kushika mimba inafaa kuwa umekula vizuri, kuwa na kiwango fulani ya mafuta kwa mwili ndio ushike mimba. Kama ukuli unainama lunch time, kata ya serikali ya William Ruto, utasemaje imefanya maendeleo? Kuna mbunge mwenzangu alisema ati hata hapa maji haiko. Ni maendeleo gani imefanyika hapa yenye unaona hapa ati maji haiko? Mr. Speaker, let us be realistic. Serikali hii the only thing imefanya ni abduction. The only thing imefanya ni kuajiri vijana wa standard 6 wenye hata waelewi nchi inatoka wapi inaenda wapi. Bora wamevaa suti na wanatembea wakibounce, wanaona maisha iko sawa. Another thing ni kupora mama mboga.
Kwa hivyo mbunge, una propose mtu akiishi.